Of silence, walai ulituwacha, lakini najua tena kuna morio na kufuata. I can't imagine all the beauty and brains. Destination ilikuwa Lang'ata 6 feet under. Na hurumia kina Jonte na Brax wenye walikuwa na brag ati hiyo zoga waligonga. Kabla nombea, wacha niwapatie ma incidents na ma scenario zenye obi niliona. Walai Kaparo ulikuwa umeweza sana. Walai Kaparo kwako nilikuwa nimezama. Walai Kaparo ulikuwa umewachanganya wanakatua sif akili zao zimewahama. Kipesa, kiumbo, kiakili, akiwalesi ulikuwa mtogeti kali, ukatuchanganya makanga mabola, si wote tukajipata tu kwako ni mafala. Sijui ni juju ama ni nini, akiwale sijui kiini ilikuwa ni nini, ndo nikapata dalili na pia mimi ngona mabozi wa mtaa walikuwa wamekudhamini.
Kaparo, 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 jina lake nani? Kaparo, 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 ulimpenda nani? Kaparo, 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 utaniua mami. Kaparo, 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 ushaniua mami.
Sikuwa na subira, ngeli nikazirusha, blue ticks nikazikula, rohoni naumia. Dem kumapproach akanidai ati, "Hey, no please man, I don't got your time, man." Kizungu nayo kanitupa kwenye flex zone, lakini nikajua tu hapa tu ni bidii bro. Ah, feelings zikaanza kuteta, nikaanza kukopa mumuri wangu at least ganji, kusurprise tu dem na maroad trips kibao, kurudi mtaani najipata tu na mbao. Oh yeah, while I love ilikuwa imenichocha, lakini siteti brother. Udem alikuwa ameniweka friendzone, lakini mi najipea ile morali ya michali. Nakumbuka nikikutana na Babu na mchapeni mango kedem fulani wa klasi ya ajabu. Mwili ni curves, tuko macho maglasses, kuliko nipige kesi alikuwa tu mtoto dhahabu. Babu kanchapia nikapigwa na butwa, kanipitisha Instagram pita na wase kadhaa. Kwenye comments ngoma na kamwita mpenzi nilempenda bila ya kufahamu kwake ndo